Salini sala tano bila kukosa, fungeni Ramadhani bila ubabaifu, hifadhini miili yenu na muwatii waume zenu. Vovote atakavyokuwa mumeo, madhali mume basi mtii. Wewe vovote alivyo, ujue huyo ndio mume alokupa Mungu mama, sio? Mwenyezi Mungu alikuwa anamjua huyu bwana mume tabia zake na alivyo kabla hajakuoa. Sawa? Elimu ya Mungu inatangulia matukio. Allah hasubiri matukio yafanywe ndio ajue. Allah anayajua mambo kabla hajatokea. Nanielewa? Kwa hiyo tabia mbaya alizonazo mume wako Mungu alizijua au hakuzijua? Sahihi. Na baada ya kuwa alizijua, Allah alikuwa na uwezo na nguvu na mamlaka ya kuzuia asikuoe, au sio? Kwa nini kakuachia akakuoa? Huyu mwenye tabia mbaya na yeye kamjua na kuzuia anaweza, akaamua huyu ndo akuoe. Amependa Mungu akupe mtihani. Kwa hiyo huyo mume wako ana tabu tabu, mtii huyo huyo, kwa sababu ndo Mungu alokupa huyo. Na ukithirishe dua, Mwenyezi Mungu, huyu mume umenipa, lakini tabu, huyu mume shida kweli huyu, sina amani, sina raha. Wanaume siku hizi wengine ndo wa Kichina, sijui sipati raha ndani. Mwambie Mungu akusaidie, kama mume ni wa Kichina basi arudi awe Mtanzania. Muombe Allah, kwa sababu ndo Mungu alokupa huyo. Wallahi alazim, kuna mwanamke kaolewa mwaka wa 7 leo, mumewe hajawahi kumwambia hata siku moja nakupenda mke wangu. Neno nakupenda ndani limeondoka, hamwambii kabisa. Umefahamu hivyo? Lakini huko nje ana watu chungu zima anawaambia anawapenda. Kwa hivyo asiambiwe nakupenda mume tu. Yaani kuna wakati umeolewa neno nakupenda ushalisahau. Na siku akirudi akapotelea njia, akamwambia mke wangu nakupenda. Unanipenda mie? Wewe sema tu una shida gani nikusaidie? Si vituko hivyo, unanipenda mie toka lini? Kwa sababu mpaka kasahau habari ya kuwa anapendwa. Huyo huyo ndo mumeo. Mwingine subhanallah, kila alivyomtizama mume wake akamuona hana mapenzi naye. Siku moja akamuuliza, mume wangu, yale maneno mazuri ulokuwa unanipa wakati unanichumbia, lugha nzuri, majina mazuri ulokuwa unaniita, mume wangu, zile zawadi ulikuwa hukai siku bila kunipa zawadi kipindi hicho, mbona mambo hayo siyaoni tena? Yamekwenda wapi? Mume akamwambia, nisikilize mke wangu, uliwahi kumuona mvuvi anavua samaki baharini? Akishamvua samaki baharini anampa tena chambo. Mmeelewa hii lugha? Wengine kuvua hamjui. Mvuvi akiwa anavua samaki anatia kitu ambacho yule samaki anahitaji kukila. Kumbe akiwa anakuja kukila ndiyo samaki anakamatwa, anatolewa nje. Lakini akitolewa nje samaki hapewi tena chambo, anapelekwa kwenye jiko kukaangwa, au sio? Sasa anamwambia mkewe, mke wangu unanidai maneno mazuri, majina mazuri, nkwite, zawadi. Ulimuona wapi mvuvi akishamvua samaki baharini anampa chambo mara ya pili? Yale maneno mazuri, wewe ulikuwa samaki tu uko baharini. Majina mazuri, nilikuwa nataka nikuvue tu uje huku, hasa nishakupata, kazi yako ni kutiwa kwenye kikaango. Wahaka, lakini ndo mumeo huyo. Mwingine kakaa kaona dhiki, mbona sipendwi? Siku moja akakoga yule mwanamama, akajinadhifisha vizuri, akajitia manukato vizuri, yananukia. Yule bwana mkubwa mumewe kakaa na kitabu anasoma, na miwani yake anasoma kitabu. Mke kavaa vizuri, kapendeza, kajipaka vya kujipaka, ananukia. Akapita mbele ya mumewe hapa, anajua kwa nilivyovaa leo na manukato kama haya, pengine mume wangu atakuwa na neno special kwa ajili ya leo. Bwana mkubwa akainama, anasoma kitabu, akasikia harufu ya manukato inapita mbele yake. Mume sugu huyu atajainua kichwa, sugu kweli, kainamia kitabu tu, wala hamtizami. Mwisho yule mke akaamua kumsemesha, ya baali kaifa tarani lyauma, mume wangu hivi leo unanionaje? Hebu nitizame kidogo, unanionaje? Kaamua bora angalau amsemeshe. Akashika kitabu chake akakifunga, alafu akainua macho akamwangalia, akamwambia naam, Innani alyawma araki kalqirdi fawqa shajari, leo mke wangu nakuona unafanana na tumbiri wako juu ya mti. Leo nilipokutizama wewe kama tumbiri umekaa kupendeza kote kule. Sasa hata akawa hivyo anakuona kama tumbiri, lakini ndo mmeo. Umefahamu? Huyo ndo mume alokupa Mungu huyo. Hakuna mtu muovu duniani kama Firauni, si mnajua? Na hakuna mwanamke mwema kuliko Asia, mkewe huyu Firauni. Asia ndiyo mwanamke mwema kushinda wote, akaishi na mume muovu kuliko wanaume wote mpaka Mwenyezi Mungu alivyomtoa. Na wewe vyovyote mmeo alivyo, huyo ndo mumeo kakupa Mungu, bado unawajibikiwa kumtii. Na katika kumtii mume, nataka muwe kama Fatima, muwe kama Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa namalizia maneno yangu.